Matamanio ya nafsi kuyaendea bila ya mwongozo wa Allah ni fitna kubwa sana. Ama tukifuata mwongozo wa Allah, matamanio ni kitu tumewekewa, bali kinasaidia maendeleo. Yaani kama umefuata matamanio ya nafsi kwa mwongozo wa Allah, hakuna lawama. Mi napenda mali, unaambiwa njia za mwongozo wa Allah kuendea mali ni hizi, lakini riba haimo, utapeli haumo. Nampenda mwanamke fulani mimi, iko njia. Kupenda kwako kuzuri sana, kutaleta maendeleo, lakini ukimpenda taratibu ni hizi, sio umgeuze unavyotaka wewe ujichukulie. Hakuna masuala ya girlfriend bwana. Ukiangalia leo mizani imeharibika, imekuwa kama vile kutokuweko boyfriend na girlfriend kama ndio ujinga fulani, na hasa wanaofika vyuo, vijana vyuo hivyo. Vyuo lengo lake ni kuwapandisha juu kwa Allah, sio kuwaporomosha mkawa kama wanyama. Kuweni makini. Kijana akishafika chuo hana boyfriend, hana girlfriend, basi anaonekana mjinga mjinga fulani hivi, wewe wapi wewe, umechelewa. Huo ni mtihani nao. Mungu atulinde na shari hiyo.